Tusome kitabu cha waraka wa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kama tunavyojua, Mungu anasema na watu wake na ulimwengu wote kwamba tusiipende dunia. Mungu anatuonya, anasema tusiipende dunia, kwa sababu mtu akiipenda dunia basi amekuwa adui wa Mungu. Kama tu ukiipenda dunia umekuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo dunia, kuipenda dunia ni hatari kabisa kwenye maisha ya kiroho, ni hatari, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba na Mungu ndiye anayejua hatari zote zilizopo. Kwa hiyo Mungu anatuonya kupitia watumishi wake, kupitia Roho Mtakatifu, anasema watu wangu msiipende dunia. Maanake kuipenda dunia ni kuwa adui wa mimi, ni kuwa adui wa Mungu wetu aliyetuumba, aliyetukomboa msalabani kwa damu yake. Mtu yoyote akimpenda Mungu, basi huyu lazima atakuwa amejitenga na dunia. Maanake kuna mambo mawili, kuna dunia, kuna Mungu. Kuna dunia, kuna Yesu Kristo. Mtu akiwa bize kumpenda Yesu Kristo, akiwa bize na Yesu Kristo, basi ujue huyu ataongea kama Yesu Kristo, ataishi kama Yesu Kristo, atanena kama Yesu Kristo, atatenda kama Yesu Kristo, tabia yake kama Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani ya moyo wake atakuwa tu na Yesu Kristo. Ndani ya moyo wake atakuwa tu amejaa na neno la Yesu Kristo, hatakuwa na neno lingine isipokuwa Yesu Kristo ndiye atakayetawala ndani ya moyo wake. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo ukimpenda Yesu Kristo, tabia yako inakuwa ni ile ile ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kila kitu utakuwa kama Yesu Kristo mwenyewe, na hapo dunia itakuwa mbali na wewe. Utakuwa mgeni kwa habari ya mambo yote ya dunia, kwa sababu ndani ya moyo wako huwazi tena dunia, bali wewe unawaza tu Yesu Kristo unayempenda, unawaza tu kuishi kama Yesu Kristo anavyoishi. Lakini mtu akiwa bize na dunia, ajue huyo kila kitu cha dunia ndo rafiki yake. Kwa hiyo ameipenda dunia, huyo atakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo atanena kama dunia, maneno yote ya dunia yatakuwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kila kitu alichonacho ni cha dunia. Atatembea kama dunia, atatazama kama dunia, tabia yake ni ya dunia, maneno yake ni ya dunia, kila kitu, uvaaji wake ni wa dunia, namna anavyositiri mwili wake, anavyovaa mavazi yake, atavaa tu kidunia. Kwa hiyo huyu ni adui wa Mungu, kwa sababu dunia, kila kitu kilichoko duniani, mtu akiipenda dunia ameipenda mauti. Kuipenda dunia, umeipenda mauti. Ndiyo maana Mungu anasema, wanangu, msiipende dunia, kwa sababu dunia haina uzima wa roho, dunia haina uzima wa milele, dunia inamiliki mauti ya milele. Kwa hiyo kumpenda Yesu Kristo ni kupenda uzima, ni kupenda uzima wa roho yako, kuishi milele. Ukimpenda Mungu umependa uzima, ukiipenda dunia umempenda Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anamiliki mauti, kwa hiyo atakupa tu mauti, kwa sababu tabia zote za dunia ni tabia ya Ibilisi. Mtu akiishi kwa tabia ya dunia ajue anaishi kwa tabia ya shetani Ibilisi. Kwa hiyo huyu hana uzima, bali ana mauti. Na mtu akiishi kwa tabia ya Yesu Kristo, huyu anaishi kwa tabia ya Yesu Kristo, anamiliki uzima. Kwa hiyo dunia inatakiwa kuchagua. Inachagua nini? Inachagua Yesu Kristo au inamchagua Ibilisi shetani?
Unachagua uzima kwa Yesu Kristo au unachagua mauti ya milele katika moto wa milele kwa shetani? Dunia inatakiwa ichague yenyewe, kwa sababu Yesu Kristo anasema, Mungu anasema kwamba nimekuwekea laana na baraka, uzima na mauti. Lakini mwisho anasema chagua uzima, usichague mauti. Kama unanipenda mimi utachagua uzima, kama unaipenda dunia utachagua mauti. Hivi ndivyo Mungu anavyotuelekeza. Kwa hiyo sisi kama tulivyo, tumepewa jina takatifu, tunaitwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Watu wote wawe wanafunzi wa Yesu Kristo na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi wa Yesu Kristo najivunia hili jina kuitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kama Yesu Kristo alivyotaka sisi wenyewe tuitwe. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, ninyi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuna neno la mwingine tena, hatuna neno lingine tena, tuna neno la mwalimu wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu, mfalme wetu, muumba mbingu na nchi. Tuna neno la huyo tu, kwa sababu tunampenda huyo zaidi kuliko dunia. Kwa hiyo ukija kwangu kama mwanafunzi wa Yesu Kristo, hutakuta neno la dunia. Nitasema tu kama Yesu alivyonena, nitahubiri kama Yesu alivyohubiri, nitatenda kama Yesu anavyotenda, nitakufundisha kuishi kama Yesu Kristo alivyotuamuru tuishi. Kwa hiyo tutafundisha ndugu zetu kile ambacho Yesu Kristo ametuamuru tufundishane kwa ajili ya uzima wa milele. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Kama kweli ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, huwezi kufundisha maneno ya dunia. Yesu Kristo anasema enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Hii inamaanisha tufundishe neno la Yesu Kristo kwa watu wote, tuhubiri injili ya kweli kama Yesu Kristo alivyoihubiri na kutufundisha. Hiyo ndiyo tuwahubiri watu, wakisha kuiamini na kuipokea ndani ya mioyo, wana uzima wa milele. Hao nao ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Wameichagua mbingu, wamemchagua Yesu Kristo, wana uzima wa milele. Lakini wewe unaitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo au mtumishi wa Yesu Kristo, lakini maneno unayowahubiri watu sio neno la Yesu Kristo. Unahubiri mambo ya dunia, unawahubiria mambo ya dunia, mambo ya mwili. Wewe sio mwanafunzi wa Yesu Kristo, unadanganya. Ni mwanafunzi wa kuzimu wewe. Umeipenda dunia, umemchukia Mungu. Kwa hiyo watu wote duniani wanatakiwa kuwapima hawa watumishi. Tunatakiwa kuwapima, na Yesu Kristo ametuamuru hilo. Tumeruhusiwa kuwapima kwamba katika kunena kwao, katika kuongoza kanisa, katika kufanya ibada zote, wanaongozwa na roho wa namna gani? Wanaongozwa na roho wa namna gani? Lazima upime, kwa sababu unaweza ukaangukia pabaya kwa sababu tu moyo wako unampenda mtumishi huyu, unampenda huyu nabii, unampenda huyu mtume, unampenda huyu mwinjilisti, unampenda huyu mchungaji au askofu, lakini unatakiwa kumpenda ndiyo, lakini peleleza, peleleza kwamba huyu anaongozwa na roho wa namna gani, kwa sababu Mtume Paulo katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 anasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hizi ndiyo nyakati za mwisho, hakuna nyakati nyingine. Hii ndiyo nyakati ya mwisho, na ni nyakati hatari kweli kweli. Kwa macho tunaona, kwa masikio tunasikia. Ni nyakati za mwisho. Kwa sababu gani? Watu watajitenga na imani, watajitenga na imani ya Yesu Kristo katika mwili na damu yake, watajitenga nayo hiyo.
Wataonekana wana imani, lakini imani feki, kwa sababu imani yao si katika Yesu Kristo, sio katika mwili na damu. Kwa kuwa wamejitenga na hiyo imani, wamejitenga na mwili na damu ya Yesu Kristo, wamejitenga na hiyo imani ya kweli, hautasikia kwenye makanisa yao wanahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Utasikia mambo mengine tu. Ingawa wanajiita ni watumishi wa Yesu Kristo, wamelichukua jina tu ili kujificha kwamba sisi ni watumishi wa Yesu Kristo, lakini wanachokihubiri ndani ya makanisa, ndani ya ibada zao, wanahubiri mambo ya dunia. Hawahubiri imani kwa Yesu Kristo, hawahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Ni kana kwamba hivyo vitu wamevichoka, wamevikinai. Wamelikinai neno linalowapa uzima wa milele. Wamekikinai chakula ambacho wanatakiwa kula kila siku katika ibada, wamekikinai. Sasa hawataki kukihubiri hicho, hawataki kuhubiri hiyo imani. Wanahubiri mambo ya dunia yasiyo wakifu, mambo matamu ya kufurahisha mwili. Hayo hawayachoki wala hawakinai, ndiyo hayo wanayohubiri kanisani. Mtume Paulo anasema nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wataiweka imani pembeni. Hawaipendi imani, hawapendi mwili na damu ya Yesu Kristo, ila watasikiliza roho zidanganyazo. Sasa hapa ndipo watu wanapotakiwa kumpeleleza huyu mtumishi ana roho wa namna gani, kwa sababu ziko roho za kuzimu, watumishi wa shetani. Roho za kuzimu zinafanya kazi ndani ya watumishi. Hizo roho ndizo zinazohubiri, ndio hao watumishi. Sasa wanachohubiri ni kipi? Wanasikiliza roho zidanganyazo. Zinadanganya nini? Kama unaona mtu hahubiri imani katika Yesu Kristo, hahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo katika ibada, katika makanisa, wala haikumbukwi kuwaeleza watu kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo, wala hashughuliki kueleza watu kwa habari ya mauti ya Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo, hahusiki. Ni kana kwamba hivyo vitu tayari wamevijua, sasa hawana haja tena ya kuvihubiri. Ukiona hali hiyo, ujue huyu hana roho wa Kristo, kuna roho mwingine anayemuongoza. Kwa sababu mtu akiacha kuhubiri mwili wa Kristo na damu ya Kristo madhabahuni, kuna kitu kingine ambacho sio cha Kristo anakihubiri, ndicho anachokipenda. Watasikiliza roho zidanganyazo. Kwa hiyo watapenda uongo, watapenda uongo, watapenda kudanganywa, watasikiliza mafundisho ya mashetani, kwa sababu ni roho zinazodanganya. Sasa hizo roho ni roho za kuzimu. Sasa hayo mafundisho wanayosikiliza, wanayohubiriwa, wanayoyahubiri ni mafundisho ya mashetani, siyo injili ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kinyume cha neno, kinyume cha mwili na damu ya Yesu Kristo ni mafundisho ya mashetani. Kama mtu hahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, hahubiri imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo, huyu anahubiri mafundisho ya mashetani, na roho anayemuongoza kusema hayo ni roho zidanganyazo kutoka kuzimu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Sasa Mungu anasema kuweni makini, zipimeni hizo roho. Roho Mtakatifu anasema zichunguzeni hizo roho. Hizo roho tutaziona wapi? Tunaziona ndani ya watumishi. Ndani ya watumishi ndio tutajua kwamba ana roho wa Kristo, ana roho wa mashetani. Huyu ana roho wa Kristo, huyu hana roho wa Kristo, ana roho za mashetani, roho zidanganyazo. Na haya mafundisho ni mafundisho ya mashetani. Mafundisho yoyote yasiyo mwili na damu ya Yesu Kristo ni mafundisho ya mashetani. Tunawajuaje? Yesu Kristo ametufundisha na ametuonyesha namna ya kuwajua hawa watu. Ni rahisi sana. Usiseme sasa nitajuaje huyu ni roho wa mashetani, huyu anayenena ndani ya mtumishi huyu ni roho wa mashetani.
Na huyu anayenena ndani ni Yesu Kristo ananena. Utajuaje? Utajua tu, ni rahisi, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kutuonyesha. Siku ile Yesu Kristo yuko na wanafunzi wake mitume, anawapasha habari kwa habari ya neno la Mungu ambalo amelitamka tangu zamani, na yeye analithibitisha, anasema tunapanda tunakwenda Yerusalemu, na huko mwana wa Adamu atakamatwa, atahukumiwa afe, atakabidhiwa mikononi mwa watu wa mataifa, watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Hili ni neno la Mungu na haya ni mapenzi ya Mungu na hii ndiyo Injili. Yesu Kristo ananena kwa habari ya mateso yake na mauti yake na kufufuka kwake. Hii ndiyo Injili ya kweli, kwamba nitakamatwa kwa sababu ya dhambi zenu, nitauawa kwa sababu ya dhambi zenu, lakini siku ya tatu nitafufuka na nyinyi mtakuwa huru kutoka dhambi, laana na mauti. Na haya ni mapenzi ya Mungu Baba yangu, kwamba mimi ninatolewa kuwa sadaka, mimi ninatolewa kuwa dhabihu ya dhambi, mimi ndiye mkombozi, mwili wangu na damu yangu ni sadaka kwa ajili ya uzima wa milele wa kila mtu aitegemeaye na kuiamini. Sasa Petro, kwa sababu anampenda Yesu Kristo zaidi, hataki kuona jambo baya linamkuta Yesu Kristo. Hataki kuona jambo baya linamkuta Yesu Kristo. Anampenda upeo. Wanafunzi wote wanampenda Yesu Kristo. Petro akashindwa kuvumilia, akasema, Bwana, hili jambo sitaruhusu litokee. Siwezi kuvumilia mimi na kuona wewe unakamatwa na mimi nipo, labda waanze kuniua mimi, ila kama mimi nipo sitaruhusu wewe Bwana wangu Yesu Kristo unakamatwa unauawa. Nitapambana hiyo kitu, sitavumilia, hautakufa Bwana. Yesu Kristo akamwambia, rudi nyuma wewe shetani. Angalia hili neno. Yesu Kristo anaongea neno la Mungu, lakini Petro kwa kuwa anaonekana anampenda Yesu na maneno anayoongea Petro yanaonekana yeye mwenyewe anajua kwamba anaongea upendo wa Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo anakuja kumwambia wewe shetani, rudi nyuma. Maana huwazi ya Mungu na waza ya wanadamu, huwazi ya mbinguni unawaza ya dunia. Kwamba Yesu Kristo anamnyoshea kidole Petro, rudi nyuma wewe shetani, hamaanishi Petro, bali maneno anayoongea Petro haongei Petro, anaongea roho adanganyaye, roho wa kuzimu, shetani ibilisi, kwa sababu hayapatani na mapenzi ya Mungu. Neno la Petro haliendi sawa na Injili, lakini kumbe siyo Petro, bali ni roho wa mashetani ndiye anayeongea ndani kupinga wokovu, kwa sababu wokovu wa wanadamu ni lazima Yesu afe, ni lazima Yesu afe kwa ajili ya dhambi, lazima afufuke ili sisi tuitwe wenye haki, wana wa Mungu. Sasa roho wa mashetani ndani ya Petro anapinga. Petro anahisi anampenda Yesu, kumbe upendo wake na maneno anayoongea asijue ni shetani ndani yake. Ni rahisi tu kumjua. Kwa hiyo wachungaji wengi, watumishi wengi, manabii wengi, mitume wengi wawe makini sana. Unaweza ukaongea mambo ukajiona unaongea uko sahihi sana na watu wakakufurahia, usijue roho wa mashetani ndo anayeongea. Unatakiwa kujipima mwenyewe. Je, hili neno ninaloongea ndilo neno alilosema Yesu Kristo? Je, unanena kama Kristo? Unahubiri kama Kristo? Unatembea kama Kristo? Unatenda kama Kristo? Una upendo kama upendo wa Kristo? Ukiona unalega mahali hupo kama Kristo, ujue anayekuongoza ni roho wa kuzimu. Kama unanena maneno mengine ambayo hayapatani na injili ya Yesu Kristo, ujue huyo roho wa kuzimu. Badilika, Badilika, utaenda motoni, kwa sababu Yesu amesema rudi nyuma, ewe shetani. Tuzipime hizo roho. Unaweza ukajikuta ni mchungaji, una watu maelfu na maelfu, umekuwa maarufu, sasa umesahau kuhubiri neno la Kristo, unawahubiria watu maneno ya dunia, alafu unajiita wewe ni Mkristo, wewe ni mtumishi wa Kristo. Utapotea. Lazima tuwe makini sana, lazima kuzipeleleza roho, sio tu kwa sababu umempenda mtumishi. Peleleza hizo roho. Je, anaongea neno la Kristo? Angalia siku hizi, angalia siku hizi, ndio nyakati za mwisho. Watu wamejitenga na imani, wamejitenga na mwili na damu ya Yesu Kristo, wamejitenga na Kristo. Sasa wanasikiliza roho za mashetani, wanaongozwa na roho za mashetani. Sasa wanahubiriana mafundisho ya mashetani, wanapokea mafundisho ya mashetani, wanasema injili ya Mungu hiyo, wanasema hiyo ni ibada ya Mungu. Wasijue mafundisho wanayopewa ni mafundisho ya dunia ambayo ndiyo mafundisho ya mashetani. Watumishi wengi sasa hivi wamekengeuka, hawana hofu kwa sababu wanamiliki watu wengi, uchumi wanao, nguvu wanazo, utukufu wanazo, heshima wanayo, hawana hofu tena. Wamejikuta taratibu, shetani, roho wa kuzimu amewaondoa upande wa Yesu Kristo. Sasa wamebaki ni kama masanamu, wananena tu mambo ya dunia. Mchungaji unamkuta mtumishi wa Mungu kanisani ni mahali pa mipasho, wameshapafanya madhabahuni kanisani ndiyo mahali pa kutolea mipasho. Anaandaa somo lake, anaandaa mipasho, kejeli, dhihaka, kwenda kumkejeli, kwenda kumpasha mtumishi mwenzake wa kanisa lingine. Anaandaa matukano kumtukana mtumishi mwenzake. Anakaa mezani, anaandaa hayo mahubiri kumpiga vijembe mtumishi mwenzake. Hayo ndio mahubiri. Akifika madhabahuni, anaanza kujisifu kwanza mwenyewe, anajitukuza mwenyewe, anajipa nguvu zote mwenyewe, akiwahubiria watu kwamba yeye ni mtu, yeye ni mtumishi. Anataja mwenyewe, mimi ni mtumishi, mimi ni nabii, mimi ni askofu, mimi ni mtume, mimi nina karama zote nimepewa. Alafu anatia vijembe kwa mtumishi mwenzake, na watu wanaosali kwake, wanaomwamini, waumini wa kanisa hilo wanashangilia, wanacheka, wanashangilia, wanapiga makofi. Na yule kule akipata huo ujumbe, na yeye anaandaa mahubiri, anaandaa kulipa vijembe, kurudisha vijembe. Anajisifu yeye ni mtumishi, yeye ni mtume, yeye ni nabii, yeye ni askofu, alafu anaingiza vijembe kurudisha mapigo, matusi kwa aliye mtume. Na hawa huku nao wanashangilia, wanacheka, wanafurahi. Sasa swali linakuja moja, angalia ni roho wa namna gani anayewaongoza. Je, ni roho wa Kristo ndio aliyekuongoza panga mashambulizi, mtukane yule mtumishi wangu kule? Huyo ndo roho wa Kristo. Alafu na yule na Kristo anatoka kwako anaenda kule, anaenda kumwambia na we panga mashambulizi sasa, rudisha mapigo, rudisha namna hili kwa yule. Kwa sababu ukimwona mtumishi huyo anasema mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo, hii inamaanisha anaongozwa na Yesu Kristo. Ndani yake ni Kristo ananena, ni roho wa Kristo ananena. Na yule naye anasema huyu roho wa Kristo anamwambia panga mashambulizi ya kumtukana, ya kumfanyia vijembe. Ni sehemu ya tarabu makanisani kwao, tarabu za kisiasa, siasa za kidini. Hizi ni tarabu za kidini, za kiinjili. Na yule naye roho wa Kristo anamwambia sasa, na wewe rudisha matusi, rudisha, mguse mahali fulani, gusa pa. Huyu ni roho wa Kristo huyu. Yaani Kristo anajitukana mwenyewe, anaenda kwenye kanisa hili anamuongoza huyu amtukane kanisa lake lile, na akitoka huko anaenda kule anamwambia na wewe rudisha mapigo. Kuna roho wa Kristo hapa? Hao wote hawana roho wa Kristo, wamebakia utukufu tu.
Na watu wanawashangilia. Sasa unaona kanisa linashangilia mtumishi huyu kutukanwa, na hawa wa huko wanashangilia mtumishi huyu kutukana. Wakristo wamekwisha kuwa maadui, wenyewe kwa wenyewe wanapigana. Wameacha kazi muhimu ya kufanya, sasa wana kazi ya kutukanana, kwamba mimi ni zaidi yako na wewe ni mdogo kwangu. Wanatukanana. Mwisho wa siku shetani amewaweza kuwaondoa kwenye lengo la Mungu kwamba waihudumie kanisa, walilishe kanisa, wahubiri injili ya Kristo. Sasa wanahubiri mafundisho ya mashetani. Haya ndiyo mafundisho ya mashetani. Shetani anafurahia kanisa linagombana, makanisa, mtumishi huyu na mtumishi huyu wanapigana vijembe, tarabu tupu kwenye makanisa, na watu wanafurahia hizo tarabu, wanafurahia hivyo vijembe, wanafurahia hayo matusi. Ni roho wa Kristo huyo. Kristo anajitukana mwenyewe, anaenda kwa mtumishi huyu anasema mtukane huyu na huyo mtukane huyu. Hii sio tabia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mafundisho gani haya? Ni mafundisho ya mashetani. Watu wanasikiliza roho zidanganyazo. Hawa wote ndani yao haongozwi na roho wa Kristo, wanaongozwa na roho za kuzimu. Wao wasijue. Rudi nyuma, shetani wangelijua hilo neno. Wengine wanajijua, wengine hawajijui. Kila siku vijembe. Wakristo sasa hivi wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wamemwacha adui. Yani kama wanaenda jeshini kumpiga adui, wamefika mahali njiani wameacha kupigana na adui. Sasa watumishi wa Kristo wanapigana wenyewe kwa wenyewe, huyu anampiga huyu, huyu anampiga huyu, vita hamna hapa. Kwa hiyo adui amewaweza. Badala ya kumshambulia adui shetani na kumtukuza Kristo na kuihubiri damu ya Kristo, sasa watumishi wamegeuka, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Huyu anampiga huyu, huyu anampiga huyu, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Watumishi wa Kristo wanaaibisha kanisa la Kristo. Shetani amewaweza kwa sababu wanatafuta tu utukufu. Sasa akianza kujisifu anajisifu yeye, na akianza kuhubiri anahubiri mahubiri ya kumsema mwenzake na kumtukana mwenzake. Akishamaliza hivi, watu wakipiga makofi, pesa. Kinachotakiwa hapa ni pesa. Watu wanatoa pesa, ibada imeisha. Alafu anasema nimetoka kwa ibada, Mungu kanibariki sana. Kakubariki, umejisifu mwenyewe, sio Yesu Kristo. Alafu umemtukana mtumishi wa Mungu mwingine, mtumishi mwenzako. Alafu mlipomaliza sadaka za kubarikiwa, unakusanya pesa nyumbani. Hii ndio ibada hii. Roho zidanganyazo zinawaongoza ndani yao. Shetani ndio anayewaongoza. Sasa hapo unakuja kuona kanisa halijui kwa habari ya Kristo, halijui kwa habari ya imani ya kweli, halijui kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo, wala hawajasikia kwamba mwili na damu ya Yesu Kristo, imani katika Kristo, hivyo ni vitu vinavyokinaisha kwao, wamevikinai, havitakiwi. Wanahubiriana sasa fedha na magari, magari na majumba, fedha na mali, kuoa na kuolewa, kujisifu wenyewe, kujiona wana nguvu, kujiona ni manabii, kujiona ni mitume, kujiona ni wainjilisti, wachungaji wenye watu wengi. Tayari wametoka kwa Kristo. Roho wa Kristo hayupo kwao, roho wa mashetani ndio anamiliki. Wakristo wanatukanana tu sasa hivi. Ukitaka kuwa maarufu lazima umtukane mtumishi huyu. Ukimtukana mtumishi huyu, kanisa lako linafurahia, linapiga makofi. Alafu nasema una upendo wa Kristo. Hakuna upendo wa Kristo hapo. Hapo ni roho wa mashetani wanawaongoza watumishi hao. Sasa sio watumishi tu, na waumini pia. Lakini kwa mdomo sisi ni Wakristo, kwa mdomo sisi ni manabii, kwa mdomo wanasema sisi ni mitume. Mtume gani wewe unamtukana mtume mwenzako? Mtume gani wewe unamtukana mtumishi wa mwenzako? Alafu mahubiri unayoyapanga ni roho gani anayokuongoza upange leo hubiri hivi? Unafika madhabahuni unasema ninaona. Unaona nini? Ni roho gani anayekuonyesha kwamba jana mtumishi wako kafanya hivi? Unapanga mashambulizi ya kumtukana mtumishi mwingine. Hii ibada, hayo mahubiri, ni roho wa Kristo gani aliyekuongoza mtukane huyu? Wakristo wanapigana wenyewe kwa wenyewe, adui yuko pembeni anacheka.
Makanisa yameharibika, ni nyakati za mwisho. Watu watajitenga na imani, watajitenga na mwili na damu ya Yesu Kristo, watajitenga na mauti ya Kristo. Hawatahubiri hiyo makanisani, haitasikika. Watajitenga na upendo wa Kristo, hawatahubiri. Sasa badala ya upendo wa Kristo wanahubiri chuki, wanahubiri matusi, kutukanana wenyewe kwa wenyewe, kumdhalau mtumishi mwingine, kumnena vibaya mtumishi mwingine, chuki tupu, vita tupu. Upendo wa Kristo hamna. Ni roho gani huyo? Ni roho wa Kristo huyo? Alafu unajikuta wote wanaotukanana hata hawahubiri imani. Ibada nzima ni kutukana, ni kumkejeli mwingine, na watu wanapiga kelele, matoleo, sadaka, fungu la kumi wanakusanya nyumbani. Watu wamemwacha Kristo. Ukiwa bize na Yesu Kristo, utahubiri injili ya Yesu Kristo, utahubiri upendo wa Kristo, utawaombea. Sasa huyu anaweza akamwombea mtumishi mwenzake. Kama uko madhabahuni kwa wazi unamtukana, unaweza ukamwombea abadilike. Hekima iko wapi? Je, maneno yako hayo ya kutukana, unamtukana na mwenzako anakuona unamtukana, je, kwa matusi hayo unaweza ukamwokoa? Kwa sababu lengo la kuhubiri injili, kama mwenzako anakosea, ongea hekima ya Mungu, julisha anakosea wapi, ataelewa na Roho wa Mungu ataenda kumbadilisha, aseme kweli, hapa nakosea na mtumishi huyu ametumwa na Mungu. Sasa kwa matusi hayo, lengo lako ni nini? Yule abadilike au azidi kuwa adui yako? Na nyinyi mnaofurahia kwenye kanisa kwa sababu mtumishi fulani anatukanwa, anaonyeshwa siri zake, uchafu wake, je, mnataka huyo mtumishi abadilike awe pamoja na nyinyi au mnataka aendelee kuwa vile kule, muendelee kumcheka? Upendo wa Kristo haupo. Roho za kuzimu ndio zinawaongoza. Sasa wanaonekana ni Wakristo, kumbe ni roho za kuzimu. Tunatambua hapa roho wa Kristo hayupo. Kristo hakunena hivyo, hawakufanya hivyo, hatujafundishwa hivyo. Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Sasa we hapa unawafanya watu wawe wanafunzi wa Kristo au unawatoa kabisa yani wasiwe wanafunzi? Sasa unahubiri kukusanya kondoo wa Kristo au unahubiri kuwatawanya kabisa? Lazima uwe na hofu mtumishi, lazima uwe na hofu na uwe na mpangilio, mpango kazi, maono yako yako wapi? Unahubiri kwa ajili ya kuwafanya watu waokoke wawe wa Kristo au unahubiri kujifanya wewe mwenyewe uonekane ni bora, alafu watu wanakukimbia? Roho wa mashetani anaongoza watumishi wengi. Ni nyakati za mwisho, tuwe makini sana. Hawana huruma, watumishi hawana huruma. Amepata watu wengi, anakumbatia hao watu, anajua mimi maisha yangu ni hawa watu, hajali kuhusu Kristo. Tuwe makini, hawahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Nenda makanisani kote, huwezi kusikia mtu anagusa mwili na damu ya Yesu Kristo. Huwezi kukuta makanisa haya, huwezi kukuta wanahubiri hata kwa dakika 20 mwili na damu ya Yesu Kristo. Hawasemi, wamekinai, ila kitu wanachokiongea ni kile wanachokipenda wao na kitu walichokusudia kukipata kwa siku ile, fedha na mali. Kuwadanganya watu watabarikiwa, wao wanapokea pesa, ndio ibada imeisha. Anacholenga ni hicho tu, anamtukana mtumishi mwenzake. Lengo kubwa ni kumlenga tu mtu, hapa pana baraka, hapa nitabarikiwa, ni Mungu kanituma, toweni pesa. Wanatoa pesa, yeye anaondoka na mizigo ya pesa, watu wanaondoka na ahadi ya baraka. Basi waliochekelea matusi wanaondoka na ahadi ya baraka, aliyehubiri matusi anaondoka na mizigo ya pesa. Roho zidanganyazo, na Kristo hajahubiriwa. Yaani ameahidiwa na mtu baraka, Kristo hajahubiriwa. Huyo mtu anayetaka baraka hata hajasikia mateso ya Kristo, hajasikia mwili wa Kristo, hajasikia damu ya Kristo, hajasikia kufufuka kwa Yesu Kristo, hajasikia chochote, Hajasikia dhambi zake zimesamehewaje, hajasikia Mungu, upendo wa Mungu ukoje kwake, hajasikia, ila amesikia tu mtumishi kasemwa, mtumishi kapigwa vijembe, mwingine watumishi wengine wametukanwa. Amesikia tu mtumishi alivyojinadi, yeye ni ana nguvu, yeye ni mtumishi wa Mungu, alafu mwishoni amehaidiwa baraka, alafu anatoa mizigo ya pesa, yeye anakusanya mizigo ya pesa, yeye anahaidiwa baraka, nenda nyumbani, ibada imeisha. Watakuja kujibu siku ya mwisho ni roho wa namna gani aliyekuwa anawaongoza, kwa sababu hawana upendo. Damu ya Yesu Kristo,
Imani yetu
lazima wabadilike. Kanisani sio mahali pa kupigana vijembe. Kanisani kwenye ibada ni mahali pa kumbadilisha mtu aliyekuja kusikiliza, asikie Yesu Kristo, asikie Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka, Yesu Kristo alichukua dhambi zetu, Yesu Kristo alifufuka, sisi tukaitwa wana wa Mungu. Yesu Kristo ametupa uzima wa milele. Yesu Kristo ametuamuru tupendane sisi kwa sisi, tusameheane sisi kwa sisi. Watu wasikie Yesu Kristo anasema hata adui yako anayekuchukia mpende, tena umwombee, usishirikiane naye kwa matendo yake, ila umpende. Hatujaruhusiwa kumchukia adui, tumeruhusiwa kumwombea, tumeamuliwa kumwombea tena kutoka moyoni, sio kumwombea kinafiki. Omba Mungu amsamehe, na yeye anaweza akawa mtumishi wa Mungu bora kama Sauli alikuwa muuaji, kanisa liliomba, sasa leo ni mtume. Hatujaruhusiwa kumchukia mtu tena, hasa mtumishi, mpaka kanisa, mpaka adui aliyekuwa nje ya kanisa letu la Kikristo. Lazima tumpende na tumwombee, kwa sababu aliumbwa na Kristo, aliumbwa na Mungu huyo huyo unayemhubiri. Wote tumeumbwa na Mungu mmoja, hatujaruhusiwa kumchukia adui. Yeye akikulani wewe, kazi yako ni kubariki. Hatujaruhusiwa kulani sisi. Mungu anaabudiwa na watu, Mungu anachukiwa na watu. Mungu, kuna watu wanamwabudu na kuna watu hawamwabudu Mungu, lakini Mungu anawapenda wote. Anatupa jua wote, anatupa mvua wote, anatupa uhai wote, tunaishi wote, ingawa wengine wanamtukana, ingawa wengine wanamkejeli, ingawa wengine wanamdharau, lakini Mungu anawapenda watu wake wote, wabaya kwa wema, wanaomcha na wasiomcha. Na Mungu ametuamuru, Yesu Kristo ametuamuru, usimlani adui, muwe kama Mungu baba yenu. Sisi ni wana wa Mungu, tabia yetu ni tabia ya baba yetu. Sisi ni wana wa Yesu Kristo, tabia yetu ni kama tabia ya Yesu Kristo. Hatutakiwi kumchukia mtu. Yeye akituchukia sisi tunampenda, kwa sababu aliumbwa na Mungu wetu huyo huyo mmoja. Hakuna miungu wawili walioumba wanadamu. Mungu aliyetuumba ni mmoja, Yesu Kristo. Kwa hiyo akitulani sisi tunambariki. Mungu msamehe, naye ni kiumbe chako. Mungu, huyu mtumishi amekengeuka, lakini ni wako, anakuhitaji. Unaweza kumbadili, mapenzi yako yatimie. Hubiri neno la Mungu. Mtumishi yule akisikia hili ni neno la Mungu atabadilika. Wewe unazidisha ugomvi, unazidisha vita. Umetumwa na Kristo gani? Upendo wa Kristo uko wapi? Hatujaruhusiwa kumlani mtu, hatujaruhusiwa kumtukana mtu, hatujaruhusiwa kurudisha vijembe, hatujaruhusiwa kufanya tarabu madhabahuni, bali kuwafundisha watu. Kama umeshajua mtumishi huyu ni adui yako, anakulani, anakutukana, fundisha kanisa upendo hapo, wazidi kumpenda huyo mtu. Hapo ndipo pa kufundisha upendo, wazidi kumpenda huyo adui anayekutukana, wamwombee kwa Mungu na Mungu atashughulika naye yeye. Hii ndiyo injili tuliyofundishwa, damu ya Yesu Kristo.